Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Diva the Boss kaweza kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kudai kwamba Diva the Boss anadaiwa na pesa nyingi tu, anaishi maisha feki kwa kudai kwamba eti anaishi kwenye apartment za bei kubwa dola 2500 na vitu kama hivyo, kumbe ni fake. Sasa Diva the Boss bwana amemjibu Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba nalipa dola 200, dola 2500 na naishi. Dada Mange, huyo mtu wako aende mahakamani kwanza. Nilimpa cash. Anasema kwamba huyo mtu wako aende mahakamani kwanza, nilimpa milioni 200 cash. Mbona asemi apeleke risiti TRA huko? Asa wewe Mange Kimambi ndio hakimu? By the way, nilimwambia awai kuja kwako, naona kachelewa sana. Sasa huu ni ujumbe ambao Diva the Boss bwana ameweza kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange kudai kwamba kuna document Diva the Boss anadaiwa. Sasa Diva the Boss akaja akamwambia kwamba Mange Kimambi, huyo mtu wako aende mahakamani kwanza, nilimpa milioni 200 cash, mbona asemi apeleke receipt TRA. Anasema sasa we Mange Kimambi ndo hakimu? By the way, nilimwambia awai kuja kwako, naona akachelewa sana. Kwamba bwana Diva the Boss baada ya kuona huyu mtu kama anamsumbua ambaye anamdai huyu, akamwambia nenda kwa Mange Kimambi au nenda mahakamani. Sasa Mange Kimambi akaja akasema, shoga yangu umedhalilika leo, umedhalilika leo. Anasema ni nani dunia hii analipa milioni 200 in cash na sio kupitia njia ambayo pesa itakuwa traced. Anasema dokumenti zipo wazi, eti milioni 200 cash, hiyo hela hata kuiona live hujawahi. I'm sure hata Airbnb hiyo unayokaa sasa hivi utawafanyia the same thing. Yaani wewe usha master jinsi ya kuishi apartment expensive bure mpaka kwenye Airbnb aje kwamba mpaka mwenye Airbnb aje kushtuka kuwa amepigwa itakuwa ni too late. Diva the Boss huna tofauti na squatters wa hapa Marekani, especially hapa California. Hawa squatters wanatumia loopholes zilizopo kwenye sheria za kukodisha nyumba. So unakuta mtu hana hata dola moja kwenye bank, ila anacheza na sheria kiasi kwamba anaweza ishi kwenye mansion bure miaka miwili. Ndio wewe sasa umejua kucheza na loopholes, unajikuta unaishi bure kwenye Airbnb za watu. Jamani, nachoambia ni kweli. Huyu mwanadada anaishi maisha feki. Huyu akaja akasema kwamba atoe hela yote, kwamba atoe hela yote nyuma, kwamba atoe hela yote nyuma huna, ila maisha ya hawa watu wanaojiita vioo vya jamii. Hapa sijui ana maana gani huyo. Huyu akaja akasema kwamba tufanye ni kweli amelipa milioni 200 plus, though sio kweli. Hivi hii milioni 200 si anaweza kujenga nyumba, si unaweza kujenga nyumba yako kabisa. Leo ndiyo nimeona mastaa wana tatizo la akili. So huyu hapa anasema kwamba Diva the Boss tuseme kama anadaiwa kweli, alikuwa anadaiwa kweli na akatoa milioni 200 cash. Inavyoonekana ni kwamba anadaiwa sehemu ambayo alikuwa anakaa. Anadaiwa sehemu ambayo alikuwa anakaa. Kwa hivyo yule mwenye nyumba nadhani ndo anamfuatilia. Sasa Diva the Boss anadai kwamba alimpaga milioni 200 cash. Lakini mbona hasemi? Sasa huyu hapa anamwambia kwamba kama alitoa milioni 200 cash kwa ajili ya kodi tu, hii hela unaweza ukaijengea kabisa. So anasema kwamba hapo ndipo nimeamini kwamba mastaa kikweli hawana akili. Kwa sababu kwamba hivi kafuta Insta account au tumtafutie counseling huyu jamani binti. Kwa sababu kwamba Diva the Boss anaenda gym kavaa wigi na miwani, huyu ni wa kumuonea huruma tu. Ila Diva the Boss da, nadhani akiwa peke yake huwa analia sana, maana anaishi maisha ya hatari. Huyu akaja akasema kwamba milioni 200 jamani, si anajenga mjengo wa adabu kabisa. Sasa yeye analipa kodi. Mungu akunyime vyote ise, akikunyima akili anakupa urofa. Huyu akaja akasema huyu angeamleta tu huku, kwamba huyu ungemleta tu huku Manake yeye anakujibu Insta. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi kama katibu wa chama cha watu wanaoishi fake life mjini, anasema tunaomba msamaha, tunaomba mumsamee mwanachama mwenzetu anayefanikiwa kwa jina anayefahamika kwa jina la Diva the Boss, ila sio boss, anajisingizia. Naombeni mumsamee, alipitiwa akinywaga savana tano tu analewa na anapenda kujisifia sana. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Diva the Boss ni tapeli wa vifungu vya mkataba. Anacheza na mapungufu ya mkataba. Huyu akaja akasema kwamba leo man of the match sijui atakuwa nani. Anyway, wacha niwashe wifi. Huyu akaja akasema kwamba haya sasa kumekucha, ngoja ni jaze bando mapema, dalili ya kukesha naiona. Huyu akaja akasema kwamba uzuri nishawambiaga Diva the Boss sio mzima yule shangazi, anazeeka vibaya sana. Huyu akaja akasema kwamba dada anatutambia sana yule. Huyu akaja akasema hivi kwa nini kuishi maisha ya kawaida ni kwani kuishi maisha ya kawaida ni dhambi? Mtu unaishi kama umesimama kisa uonekane una pesa. Yeye akaja akasema tumuonee huruma tu aisee, na kitambi chake kama fuko la cabbage. Yeye akaja akasema kwamba nyie mnajua kuwa akili za Diva the Boss zipo makalioni. Kwanza hiyo pesa hana, halafu atoe hiyo hela yote, jamani si ajenge. Anasema kwamba nyie huyu atakuwa anatuona sisi kama makalio yake, asituzoee bwana. Anaanza kutupanda kichwani sasa. Huyo mwenye nyumba wake atakuwa anatembea na mashine na mabodyguard. Sasa wewe milioni 200 cash kama mvuvi wa kuhesabu hela, kama mvivu wa kuhesabu hela, si unaweza ukalia? Huyu akaja akasema dada, niko hapa na ngoja uposti. Huyu akaja akasema pia kwamba eti milioni 200 hizi hizi au anasema kwamba au mimi ndo sijui kusoma. Anyway, afadhali title dada Mange inazingatiwa. Huyu akaja akasema kwamba nilimuuzia furniture namjua vizuri sana. Anasema kwamba nililia nikajuta, nililia na kujuta juu. So ndo hivyo.